Mapenzi yamekuwa ni kitu ambacho kinaumiza watu wengi sana. Yamekuwa ni kitu ambacho kinapoteza ndoto za watu wengi sana. Leo kupitia hapa hapa thejinnaz platform nitakusimulia kisa kimoja ambacho kimewahi kutokea kati ya wapendanao wawili ambao walipendana kweli kweli kwa kipindi kirefu. Na kama huja subscribe account yetu ya YouTube, ningependa ufanye hivyo ili kusudi tuwe tunakwenda sawa kupitia hapa hapa thejinnaz platform. Na hizi ni sauti za mapenzi kutoka thejinnaz platform. Kuna ndugu fulani walikuwa wanatoka kwenye mazingira magumu sana. Walianzisha mahusiano yao mnamo mwaka 2000. Mahusiano yao yalikuwa yana changamoto nyingi sana, hususani ndugu na jamaa kuweza kuingilia kati, kwani hakuna mtu aliyopenda kuwaona wakiwa ni wawili, wakiwa wenye upendo wa dhati, wakiwa ni watu ambao wana furaha. Watu wengi walipenda kuwaona wakiwa wanalia, wakiwa hawana amani, wakiwa ni watu wa masononeko. Mahusiano yao yalianzia kipindi wakiwa wanasoma, maisha yao yalienda na baadaye wakahitimu. Kila mmoja akawa anaamini kwamba wakishatoka maisha ya shule basi na mahusiano yao yatakuwa ndio yamekwisha, lakini haikuwa hivyo. Wakazama mtaani, wakaendelea kupambana huku na kule kuhakikisha kwamba ndoto zao zinatimia. Hasa ndoto yao kubwa kabisa ilikuwa ni ya kuthibitisha umwili mmoja mbele ya umati mkubwa wa kanisa na ndugu na jamaa wakishuhudia tukio hilo. Kiukweli walipambana sana sana. Hatimaye siku moja wakaanza kufanikisha hilo jambo la kuwa mwili mmoja. Hiyo ilikuwa furaha kubwa sana. Waliwafuata wazee wao na kuambia, sasa sisi tuko tayari kuwa mwili mmoja. Baba alionyesha kufurahi sana kwa kitendo cha mwanaye wa kiume kuamua kuwa mwanaume na kudhihirisha hilo mbele ya umati wa watu. Lakini mama alionekana kutokuvutiwa na binti. Alihisi binti kama hamfai mwanaye. Sekeseke ndipo lilipoanzia hapo. Mama mkwe hamtaki binti. Kijana anampenda vibaya mno binti wa watu na hayupo tayari kuona anampoteza. Baba alijaribu kuongea na mkewe, waache watoto, tuwape baraka zote, waende wakafanye maisha yao kwa amani na upendo. Lakini mama yule alionekana kwamba bado nafsi yake haijakunjuliwa kuweza kuwaruhusu vijana waende kuanza maisha yao. Basi kijana alipata hasira sana, alipata hasira kweli kweli, kwa sababu mama aliyemweka tumboni miezi 9 na kumlea kwa kipindi chote mpaka amekuwa, anashindwa kutoa baraka kwa ajili ya yeye kufunga ndoa. Alijaribu kuongea naye peke yao ili aweze kumwelewa, lakini mama alikataa kata kata na kusema, kama wewe utaamua kumwoa huyo binti, basi mimi sitaweza kuhudhuria chochote kile kwenye maisha yako yaliyobaki. Yule kijana aliona kama ni laana mama yake anampatia, lakini mama yake alikuwa na binti ambaye alikuwa ameshamwandaa kwa kipindi kirefu sana, ambacho aliamini yule binti ndio anayeweza kumfaa mtoto wake na kuwa sehemu ya maisha yake. Kwa kijana, baada ya mama kukataa, alianza kupoteza mwelekeo, alianza kupoteza nguvu za kupambana tena, kwa sababu alionekana ni mnyonge, alionekana ni mtu aliyopoteza furaha kabisa. Alianza kuzoofu, kwa sababu hata yule binti alianza kusema kwamba kama mama yako ananikataa, mimi nitakuwa mgeni wa nani? Siwezi kulazimisha tuendelee na maisha wakati tunakosa baraka za wazazi. Kijana alikosa mwelekeo, aliingiwa na msongo wa mawazo mkali. Kumpinga mama yake hawezi, na yeye anampenda huyu mwingine, lakini mama yake kuna mtu anamtaka. Hapo ilikuwa ni patashika. Lakini kijana alimuomba yule mchumba wake na kumwambia, nakupenda wewe na nampenda pia mama yangu mzazi, na kuomba nijaribu kumsikiliza mama yangu ili nisije nikaipata laana ya duniani. Yule binti alishtushwa na kauli hiyo kutoka kwa kijana ambaye alikuwa naye kwa muda mrefu sana, na kumwambia huku akiwa anamwaga machozi, kama umeamua kumsikiliza mama yako sio kitu kibaya, kwani anaujua uchungu wako kwa muda mrefu. Mimi ni mtu baki tu ambaye tumekutana tayari tumeshakuwa, kwa hiyo siwezi kuingilia maamuzi hayo. Ila akamwambia, na mimi pia moyo wangu unaumia, moyo wangu ni wa nyama na una maumivu makali. Kijana alizidi kubaki njia panda, lakini alionekana wazi kwamba yuko tayari kukubaliana na mama yake. Kijana alirudi tena kwa mama yake na kumwambia, mama, nakubaliana na wewe, niko tayari kumuoa huyo ambaye wewe unamtaka ili wewe uweze kufurahi. Mama yake alifurahi sana na kuitisha watu na vikao vikaanza kwa haraka iwezekanavyo. Yule binti alikosa mwelekeo, alikuwa mwenye maumivu makubwa sana. Ilipita zaidi ya miaka 3. Yule kijana mwenzake alishaingia kwenye ndoa, lakini hakubarikiwa kupata mtoto wa aina yoyote. Basi shinikizo la watu huku na kule wakiwa wanashinikiza sasa, kwa nini jamaa toka kitambo hajawahi hata kuwa na katoto? Unajua tena maneno ya ndugu ni hatari. Lakini yule binti kule upande wa pili alikuwa zake peke yake. Maisha yake yaliendelea kuyumba kwa sababu aligubikwa na mawazo mengi, lakini aliendelea kupambana na biashara zake ndogo ndogo, huku akiwa ananyemelewa na vijana mbalimbali, lakini alikuwa anawakataa kwa sababu moyo wake ulikuwa una maumivu makali kwa sababu ya kumpoteza yule mtu ambaye alikuwa anampenda kwa dhati. Mama mkwe, mama wa kijana yule, alitamani tena wajukuu na kuanza kumuona yule aliyehisi ni sahihi si sahihi tena. Mama alianza kuhangaika na kumuita na kumpa maagizo, nahitaji kuona wajukuu, nahitaji kuona wajukuu, ukishindwa tutakuondoa kwenye nyumba hiyo, kwani nyumba hiyo itakuwa haikustahili kabisa. Binti alipambana huku na kule, akapambana na kupambana, wapi. Lakini kumbe yule kijana alikuwa ndio mwenye shida, kwa sababu binti alipambana, mwisho wa siku akaamua kutoka nje na akaona amenasa na kuitoa ile mimba chap chap ili yule jamaa asijue. Akarudi tena, wakajaribu na kujaribu, wapi, haikutokea kitu. Lakini yule binti kwa sababu alikuwa ishakuwa ni mjanja mjanja, akamwambia jamaa, unaonaje uweze kwenda kufanya vipimo au tuende kufanya vipimo sisi wote tujue tatizo liko wapi, kwa sababu tumekaa kwa muda mrefu sana bila kupata watoto. Kiuhalisia mwanaume alijiamini kama wanaume siku zote wanavyojiamini na kujipiga kifuani, mimi niko freshi, niko safi kabisa, labda shida itakuwa ni upande wako. Yule binti alisisitiza na kumwambia, tungejaribu kwenda kufanya vipimo tujue labda shida iko wapi. Yule mwanaume alizidi kuwa mkali na kumwambia, huenda utakuwa hunijui mimi vizuri, mimi niko freshi, niko poa kabisa, labda wewe tu ukajiangalie vizuri. Kwa sababu yule dada alikuwa anajua kabisa kuna sehemu alishawahi kupita na kikatokea kitu, lakini kwa sababu alikuwa anaipenda ndoa yake ilibidi afunike kombe mwanaharamu apite. Basi kufuatia upande wa pili kule kwenye maumivu makubwa, yule binti aliyeachwa na yeye alinasa mtu. Alinasa mtu kwa kipindi kifupi tu, penzi lake likazaa matunda, furaha yake ikarejea na akawa na kitoto chenye afya nzuri sana. Yule blasa siku moja katika pitapita alimuona. Alivyomuona yuko na mtoto, jamaa alizidi kuchanganyikiwa. Akasema, huenda ningekuwa na wewe, huyu mtoto angekuwa wa kwangu. Yule binti alichomjibu akamwambia, ndo hivyo tayari hauko na mimi, wewe una mtu wako mwingine na mimi tayari nina mtu wangu mwingine, na yote yaliyopita mimi nilikubaliana nayo na sasa hivi na maisha yangu mapya. Basi wakawa wameachana, kila mmoja akatembea na za kwake. Yule kijana alivyorudi nyumbani alimuita tena mke wake na kumwambia, mimi nahitaji mtoto, la sivyo tutagawana vyumba, kila mtu atachukua maisha yake, kila mtu atatembea kimpango wake, nadhani umenielewa. Yule mwanamke alimwambia sawa, nitajitahidi kadri ya uwezo wangu. Kiukweli ile hali ilikuwa inamnyima sana usingizi yule binti. Yule binti aliamua kuvaa roho ngumu kwa mara ya pili na kurudi kule kule mara ya kwanza jambo lilipoitika, kwa kificho na kwa siri kubwa akarudi kwa yule jamaa. Mara pap kitu kikaitika tena, lakini awamu hiyo akasema potelea mbali, ngoja nimvalishe mzigo huyu ili kuinusuru ndoa yangu, asikwambie mtu kitu. Jamaa huku na kule, binti akamwambia najihisi nina ujauzito.
Jamaa alijiona ni kidume, alijiona yeye ni mwanaume mbabe wo babe, na furaha ikarejea. Alikimbia kwa mama yake mbio nyingi, akamwambia lile jambo lilokuwa unalitaka kwa hamu na imani limetimia. Kiukweli walikuwa wenye furaha kubwa sana. Maisha yao yakaendelea. Miezi 9 ikapita, yule binti akajifungua mtoto. Mtoto alivyotoka, mtoto bahati nzuri alikuwa amefanana sana na mama. Jamaa hakuweza kushtuka, aliendelea kuwa na furaha na kumchukua yule mtoto kama mwanaye kabisa kabisa. Basi maisha yalienda yakaenda, mtoto akiwa ni huyo huyo mmoja. Maisha yao yakaenda kwenye kutafuta mtoto wa pili, ikawa tena ni tafulani. Basi yule jamaa alikuwa na kuwa mtu mzima sana. Siku moja alipata shida ya figo. Katika huku na kule, nani anapaswa kumchangia figo? Yule kijana alijitoa kwa sababu alikuwa ishakuwa mtu mkubwa. Alijitoa kwa sababu alikuwa ni mtoto wa kiume. Akasema, baba, mimi niko tayari kuchangia figo. Basi huku na kule kwenda kupima figo ili kusudi waweze kumtoa, kupima damu na vitu vingine. Kuja kukuta yule mtoto hakuna chembe ambayo inaonyesha kwamba yule ni baba yake. Yule mzee alipagawa. Badala ya kuwaza ugonjwa aliokuwa nao, aliwaza huyu mtoto ametoka kwa nani. Watu ikawa valangati pale hospitali baada ya kukuta damu ya yule mtoto na baba haviendani hata kidogo. Ikawa ni mtiti wa hatari. Mzee anatamani ararue mtu, lakini yule mama alimkumbusha mzee na kumwambia, unakumbuka kipindi fulani nilikuwa nakusihi sana tujaribu kufanya vipimo vya 1 2 3, lakini hukuwa tayari. Kiukweli yule mzee alikumbuka na kumuuliza mke wake, inamaanisha mimi sikuwa na uwezo wa kuzalisha? Yule mwanamke alimwambia, labda katika pitapita zako za ujanani huko ulishawahi kumpa mwanamke yoyote mimba? Yule mzee alisema hapana. Basi ndio maana mimi nilikuwa nakwambia tujaribu kwenda hospitali ili kuweza kuliweka hili jambo sawa, na mtoto unayemuona kweli si wako. Yule mke wake alimwambia, akamwambia huku yuko anatoa machozi na kumwambia, nilifanya yote haya kwa sababu nilikuwa nakupenda na naipenda ndoa yangu na kukulindia wewe heshima yako. Mwanaume alimwambia, kwa nini hukuniambia mapema ili nikaizoea hiari? Nimekuja kujua niko mwishoni kabisa mwa maisha yangu, sina chochote cha kufanya zaidi. Mzee aliyapokea na kudhihirisha kuwa anawapenda. Kwa nini nimekuletea stori hii hapa leo? Ni kwamba wanaume wengi sana hujihisi wao ni wazima, hususan kwenye masuala mazima ya kuzalisha na kurutubisha mambo ya mimba na vitu vingine kama hivyo. Lakini ukweli ni kwamba sasa hivi kuna changamoto kubwa sana ya watu au wanaume wengi kushindwa kurutubisha mimba au kuzalisha kulingana na mfumo wa maisha, vyakula tunavyokula, mafuta, mapombe na mavitu mengi ambayo yanaharibu system nzima ya kuweza kupata mbegu ambazo zinaweza zikazalisha. Hicho ni kisa ambacho kimewahi kutokea kabisa, ambacho ni kisa ambacho kinaweza kikafundisha watu wengi, kwani tusiwe tunahukumu wanawake moja kwa moja bila kufanya uchunguzi. Uchunguzi ni msingi zaidi kuliko kukurupuka na kuanza kupigana, kufukuza na kufanya vyovyote ambavyo vinawapelekea wanawake wengi kuamua kuyavaa mabomu kunusuru maisha au ndoa zao. Kama umependa stori hii, ningependa usubscribe account yetu ya YouTube ili kusudi tuwe tunakwenda sawa. Karibu tena kwenye Sauti za Mapenzi, itakuwa inaluka kupitia hapa hapa The Jinnaz platform. Na kupenda sana mdau wangu. Ciao.